Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia hadhara hiyo tumeanza kupokea wageni. Kupitia hadhara hiyo tumeanza kupokea wageni. Tuna wageni kutoka Mwanza, Shinyanga, Katavi na maeneo mengine. Na wengine tunapozungumza sasa wako njiani wanakuja. Lakini tumeanza kupokea mgeni au wageni leo asubuhi. Miongoni mwa wageni ambao walitufikia wakubwa yuko shekhe wetu hapa, Shekhe Zaidi Tambwe. Yeye anatoka katika Masjidi Mufti Simba pale Shinyanga. Ni katika misikiti ambayo inayofanya vizuri zaidi kimaendeleo kuliko misikiti mingi ndani ya Tanzania. Sisemi kwamba ndio msikiti wa kwanza, lakini ni miongoni mwa misikiti ambayo inayofanya maendeleo zaidi kuliko misikiti mingi, sio Shinyanga, Tanzania, kutokana na mikakati ambayo wanayoendelea nayo. Labda tuulizane tu, ni misikiti mingapi Tabora ina hata usafiri gari, acha gari, pikipiki? Tabora misikiti mingapi ina pikipiki? Yaani hii pikipiki ya msikiti, sio misikiti, hiyo ofisi ya wilaya yenyewe ina nini? Lakini tuseme msikiti ha? Lakini hawa katika msikiti wao wana gari, wana hospitali, wana vyuo vya ufundi, wana kila kitu. Shinyanga tu hapo ambapo Uislamu umeingia juzi. Sisi tumezaliwa na Uislamu wetu. Ndio yule mama yule anasema nimezaliwa toka 61, sifundishwi, nafundishwa tu. Haisaidii. Mwanzo wa kuingia Uislamu Tabora haisaidii kama tutakuwa Uislamu huo hatukutumikia. Shinyanga Uislamu umeingia juzi tu, Mwanza Uislamu umeingia juzi, leo wako mbali sana kimaendeleo kuliko sisi. Sasa kama msikiti tu una gari, msikiti una pikipiki zako hizo, msikiti una kila kitu, je, wilaya ina nini? Mkoa una nini? Sasa tubadilike ndugu zangu. Mimi ninapoona wenzetu wanafanya maendeleo napata utu sana na naona uchungu sana. Lakini sisi hatusikii, yani wala hatuna wivu wala hatuoni, tumekaa tu. Na haya yanawezekana. Mbona wenzetu wameweza? Sio kwamba Shinyanga ndio kuna matajiri sana. Ni mikakati, na ukiangalia mambo wanavyoyaendesha hakuna wafadhili. Mambo yote haya wanayaendesha kwa kuorganize Waislamu wenyewe ndio wanaofanya. Wanafanya kazi hawa ya kubadilisha misikiti yote ndani ya Shinyanga. Kila msikiti uliochoka wanaobadilisha, na wameshakuwa na hesabu ya misikiti mingi ambayo wameibadilisha. Si msikiti tu, msikiti kama ulikuwa ni mbaya wa tope, utajengwa wa bloko, utajengwa msikiti wa haja, na hawaishia hapo, wanasimika na madrasa na nyumba ya mwalimu au nyumba ya imamu. Si mambo nayazungumza ya ghaib, nimejionea mwenyewe na nimeshiriki katika harakati hizo, nimeona. Sasa yuko mwakilishi wao ambaye kaja hapa, ambaye anatusaidia kuchukua haya mambo ya online na kurusha katika mitandao ili dunia nzima ione kwamba nini kinafanyika katika matukio fulani. Sheikh wangu Sheikh Zaidi Tambwe yuko hapa, labda uje hapa sasa na wewe pia utoe salamu kuwasalimia Waislamu wa Mtendeni. Hapa tulipo ni Mtendeni, jirani kabisa na gereza kuu la Uyui, miongoni mwa magereza makubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo karibu tuwe salamu kidogo ili Waislamu wakuone inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shikilia shikilia vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kama alivyosema Sheikh wangu wa wilaya Sheikh Ramadhan Rashid, mimi kwa jina naitwa Zaidi Tambwe Chichi.
Achia sasa.
Ukipenda utaniita ustadhi, lakini jina langu ni Zaidi Tambwe Chichi. Mimi ni Manyema Ujiji, lakini tuko Shinyanga pale tunafanya kazi za dini. Kama alivyosema Sheikh wangu, mimi ni maalimu wa madrasa, lakini naibu imamu Masjid Mufti Simba.
Lakini pia ni mratibu wa mpango wa maendeleo wa ujenzi wa misikiti, madarisi, nyumba za walimu pamoja na fremu za maduka. Niongezea kushika mesahau. Tunajenga nyumba mwalimu, tunamjengea fremu ya duka, tunamwekea na kila kitu kwenye duka, freezer, kila kitu, ili mwalimu akiwa darasani anafundisha, mkewe anauza dukani pale, na sio kwa maana kwamba ndio mshahara wake, ni katika motisha ya kumuongezea mwalimu ili afanye kazi vizuri. Anakaa kwenye nyumba ya bure ya msikiti ya kisasa, sio slope kwamba chumba na sebule mgongo wa tembo. Nyumba ya kisasa inayofanana na nyumba wanazoishi watu wengine, hata watumishi wa serikali, yenye vyumba vitatu, sitting room, choo, bafu, kitandani, kila kitu. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kumkomboa maalimu wa madrasa awe na heshima kama wengine. Bila kumthamini maalimu wa madrasa, tutakuwa tunaidhalilisha Qur'an, na Qur'an ni kitabu kitukufu katika vitabu duniani. Kwa anayekisimamia kitabu hicho lazima awe na heshima, awe na hadhi kuliko mtu yeyote tunamfikiria. Hawa mashehe walianzia kwenye ualimu. Hakuna shekhe ambaye ameanza tu shekhe tu akaota kuwa shekhe. Alianza kuwa ustadhi mpaka hapo alipofikia. Sasa ule ustadhi wa zamani kwamba kanzu yenye viraka, ndala yenye rangi mbili, huku imetoboka, huo ustadhi ulishapitwa na wakati. Mimi mwenyewe unaniona hapa ni ustadhi, lakini mpaka shekhe asema mimi ni ustadhi, utajua kama mimi ni ustadhi. Kuna mtu alikuwa anajua kama mimi ni ustadhi hapa? Semeni kweli, kuna mtu anajua kama mimi ni ustadhi hapa? Lakini mimi ni maalimu. Mimi ni ustadhi kabisa, ndo kazi yangu mimi. Tangu mwaka 1990 nafundisha, nipo Shinyanga pale. Kwa mimi ni maalimu, sio afisa wa serikalini, ni maalimu. Kwa tunataka maustadhi, mashehe zetu wawe na heshima kama walivyo watu wengine. Viongozi wa madhehebu wengine wana heshima kubwa, lakini sisi tunawadhalilisha mashehe zetu, walimu zetu, kwa sababu tunaona kwamba ni watu ambao yani hapa kwao duniani ni adhabu tu, watapata heri zao huko kaburini. Ndio tunavyojua kwamba shekhe mwache ateseke, maalim mwache ateseke, atayakuta huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameandaliwa. Na nakwambia, yani wewe akhera unaitengenezea hapa hapa. Kama ni moto unautafuta hapa hapa, kama ni pepo unaitafuta hapa hapa. Duniani ndio imekusanya mambo yote hapa. Ukitaka kwenda peponi, shughulika hapa hapa ili upate tiketi ya kwenda peponi. Ukitaka kwenda motoni, shughulika hapa hapa upate tiketi ya kwenda motoni. Ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo haiwezekani mahali wa madrasa akakaa darasani anasononeka au familia yake inasononeka eti ataenda peponi, ataenda motoni. Kwamba amekaa darasani yeye na watoto tu, nyumbani kule watoto hawali, nyumbani kule wanadaiwa kodi ya nyumba, vyombo vinatolewa nje, alafu anasema insha Allah Allah atanilipa, utaenda motoni shekhe. Kila mtu ana haki ya kuhakikisha mwanae Qur'ani anaijua, sio haki ya ustadhi. Wewe mzazi ndio una haki ya kuhakikisha kwamba mwanao Qur'ani anaijua kwa gharama yoyote. Sio ustadhi kwamba shauri yake asipomsomesha mwanangu utaenda motoni, utaenda motoni wewe. Sio ustadhi. Ustadhi anaenda motoni kwa mujibu wa familia yake. Kama watoto wake hawajui dini, hawajui Qur'ani, hawajui, ndio ataulizwa. Na wewe utaulizwa watoto wako, sio ustadhi. Eti watoto wako wewe, mama Maganga aulizwe Sheikh Ramadhani. Bwana Shija watoto wako aulizwe Sheikh Ramadhani, utaulizwa wewe, utasimama kiyama, watakushika mashati ya watoto, kwa nini haukusomesha Qur'ani? Dunia ulitusomesha, umemaliza master, yani shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, sawa, ana vyeti vimejaa begi tele, lakini Qur'ani hajui, utaulizwa. Kwa ndugu zangu, tuthamini sana elimu, tuwathamini sana walimu, na nakupongezeni Waislamu wa eneo hili, mmeamua kumjengea mwalimu nyumba. Lakini iwe nyumba sio kajumba. Sitaki kupeleleza, mmejenga nyumba, mmejenga kajumba. Kama mmejenga kajumba, basi fanyeni kama ni kamuda, mjipange, lakini mwanzo mzuri. Hataki mahali wakatoka nje na huku kunaonekana nje nje kidogo ya mji kwamba usiku na kopulaga enda uwani. Hapana, ustadhi, mambo yote yaishie ndani huko, self container, maji, umeme, kila kitu. Kama mmeanza kwa kujenga kajumba, tutakupongezeni, lakini hakikisheni baadaye Jenge nyumba kubwa ya kisasa yenye hadhi ya maalimu wetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana Shinyanga.
Asante. Mnasikia wanaharakati hao. Sheikh Kilango, mnasikia bwana? Sasa ustadhi yuko wapi? Ustadhi wetu yuko wapi? Njoo bwana, njoo. Njoo. Njoo Sheikh, hongera sana bwana. Asante sana. Huyu ndio ustadhi wetu. Maneno ya Sheikh wa Shinyanga mmeyasikia? Maneno mazito, makali, makubwa. Sasa tunakupongezeni wazazi na waumini kwa kile mlichokifanya. Lakini mimi nikuombeni Sheikh Kilanga, kwa idhini yako bwana, kama kweli yametuingia maneno aliyozungumza Sheikh Zaidi hapa, basi walau imamu wetu na ustadhi wetu hapa, kabla ile pesa haijawaishia wazazi ya kuwatunza watoto zao, maanake ni aghlab sana kuwatunza maustadhi. Nimeona Sheikh Jengo, Mwenyezi Mungu ambariki, amjalie kila la kheri. Sheikh Jengo amemtunza mwanaye, lakini pia akamtunza na ustadhi. Na sijaona kwa wazazi wengine hapa, naona hela zinakuja kwa watoto tu hapa. Sasa kama kweli maneno aliyozungumza Sheikh yametuingia, basi tuoneshe mfano, tuoneshe mfano wa kumtunza ustadhi wetu. Kina mama huko na sisi kina baba huko, kila mmoja alichokuwa nacho basi akilete hapa. Sheikh anaanza kwa shilingi 5,000. Naomba nishike mimi Sheikh. 5,000 Sheikh ameanza, na Sheikh Jengo pale anakuja kuongeza zingine ili kumtunza maalimu wetu. Jazakallahu khair. 5,000. Walao tumpe moyo mwalimu kuona kwamba kumbe ana watu. Sheikh Kilanga na yeye anakuja, mashallah, alhamdulillah. Imamu wetu na yeye anaonyesha mfano wa kumtunza mwalimu wetu. Kila ambaye aliojaliwa, kina mama huko tunyanyuke, njoo lete pesa tumtunze mwalimu wetu, tumthamini mwalimu wetu. Naam, jazakallahu khair. Sheikh wangu tena na hapa na yeye ameleta chochote hapa, alhamdulillah. Hakuna watu wanaofaa kuthaminiwa. Asante Sheikh mwenyekiti wetu wa mtaa, na yeye hakuwa nyuma katika hilo. Inshallah viongozi wetu wanamiminika huku upande wa kina baba na kina mama kule, naona msururu unakuja. Nyanyukeni wote kina mama, leteni pesa tumtunze mwalimu wetu ili kumpa moyo. Na hiyo pesa naomba nishike mwenyewe ili ipate upako kidogo wa Sheikh. Naam, hiyo ni baraka. Naam, asante mama yangu. Naona kina mama wamekuwa wanataka kuongoza huko. Jamani, wazee wangu huko, amiri wa akhlaqi na kundi lako, sijaona mtu kusimama huko. Amiri wa akhlaqi katika taasisi ambayo yenye pesa Tabora kuliko taasisi nyingine yote ni akhlaqi. Akhlaqi ndio namba moja, hata ibada ya wengine. Kwa hiyo tunaomba amiri wa akhlaqi, katibu wa akhlaqi huko pale Sheikh Amri na kundi lako, kukaa kwenu pembeni, maana yake mmechagulia kuwa na high table maalum ya watu maalum wazito, maana yake. Kwa hiyo na mambo yenu yenyewe ni mazito, hata ubaba utakuja wa peke yenu peke yenu. Kwa hiyo inshallah leteni pesa, muonesheni ule uzito wenu inshallah, ili tumchangie maalimu wetu aweze kupata chochote katika siku hii ya leo. Mimi ninaamini kwa yale mema ambayo tunamfanyia ni makubwa, lakini bado hata katibu wa akhlaqi nimesema kwamba ni taasisi ambayo ina pesa kuliko zote Tabora, ameleta vitu hapa alhamdulillah. Inshallah kila aliyokuwa nacho, baba zangu simameni, leteni wenyewe, hangaika wewe, njoo na 1000 yako. Kila tambo moja ambayo unayopiga basi wallahi ni malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno aliyozungumza shekhe wetu wa Shinyanga ni maneno makubwa mazito. Naam. Hapa. Inshallah. Mama yetu kutoka Bukombe kwa Kahama, na yeye yuko hapa, ni mgeni na amekuja kwa matatizo, lakini katoa na yeye mchango kwa ajili ya mali. Kina mama tuinukeni huko, msiziweke hizo.
Hebu tuoneni thamani namna gani mwalimu anavyofanya kazi, maskini ya Mungu. Tukimuuliza hapa, maisha anayoishi hafanani na kazi anayoifanya. Na hii ndio hali ya maustadhi wetu walivyo maskini. Anafanya kazi kubwa sana hapa. Toka tumemwajiri hapa, sijamuuliza anapata mshahara shilingi ngapi. Ngoja nimuulize kidogo. Ustadhi kaniambia kiwango anacholipwa hapa, alhamdulillah. Waislamu wa Mtendeni, Sheikh Zaidi wanajitahidi kwa hali ya Tabora. Mimi ndo Sheikh wa manispaa hapa, najua hali, hamdanganyi mtu. Kwa mwalimu kulipwa kiwango hichi amenitajia hapa kwa Tabora, wallahi niwapongeze sana Waislamu wa Mtendeni. Ingawa hakitoshi, lakini niwapongeze sana Waislamu wa Mtendeni. Sengo yuko wapi? Hayupo eh? Ningemuuliza yeye ndo anafundisha madrasa ya mjini, ananiambia analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Angesema, angekwambia sipati chochote isipokuwa nasubiria ada za wazazi shilingi 20,000 kwa mwezi. Lakini mwalimu wetu walillahi alhamdu analipwa 150,000. Ni ndogo, lakini kwa hali ya Tabora ilivyo, kwa kweli Waislamu wa Mtendeni na kupeni hongera sana. Lakini pia hata mchango ambao uliopatikana kwa hamasa hii, kwa hafla nyingi ninazohudhuria na kufanya kazi hii ya kuwaombea hawa walimu zetu, inaonekana hapa bado thamani ipo kwa hali ya Tabora namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, kubwa zaidi ni kuendelea kumwangalia mwalimu wetu, na hatuwezi tukamaliza shida zake zote, lakini hili tumelifanya kama kumpongeza na kumtukuza na kumpa moyo ili aone kwamba nyinyi wazazi mpo pamoja naye. Ustadhi, hongera sana na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Asante sana, shukrani. Ndugu zangu, Sheikh Langa, mimi naomba niishie hapa. Lakini hata wewe pia mimi nakupongeza sana. Tunataka maimamu wa namna hiyo. Sheikh Langa ni katika maimamu zetu ambao kutana naye hivi kama kuvaa kanzu utafikiri na yeye ni afisa fulani. Inshallah, alhamdulillah. Tunapenda viongozi wa namna hiyo. Abdallah Siri, Sheikh wangu, Sheikh wa mtaa, zamani ulikuwa unapiga ile wanasema kitoko, watu wa Kongo. Umeacha siku hizi eh? Anasema akaacha siku hizi kakua kuwa kidogo. Lakini Sheikh Langa bado kidogo unaendeleza, lakini tunataka viongozi ambao wanajitambua bwana. Sio kwamba tumeambiwa maustadhi hatuna kitu basi ndio kabisa tuwe wachafu wachafu. Hapana bwana. Tumeambiwa maimamu hatuna kitu ndio tuwe wachafu wachafu, hapana. Mimi nakushukuru sana, nafurahi kuona viongozi wangu wanameremeta kiasi hicho. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamullahi wabarakatuh. Shekhe wetu wa wilaya Tabora mjini, Sheikh Ramadhan Rashid, shekhe bwana harakati, shekhe mpenda maendeleo na shekhe anataka tubadilike. Kwa ile kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, jitambue, badilika, acha mazoea, inakwenda na anaishi nayo na kuturithisha sisi wengine kutoka katika matawi yake huku. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ni shekhe muonesha njia, nasi tumfuate ili kuifikia hiyo njia ambayo shekhe anatuelekeza yeye kwa ratiba yake ambayo nimeona hapa nimeelekeza.